Mnada huo wa vitalu vya uwindaji umefanywa chini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA, huku baadhi ya kampuni zikibainika kuwa na makosa binafsi zilizosababisha nyingine kunyang'anywa vitalu.
Kwa kuwa nimebainika kwamba shughuli za uwindaji wa kitalii sio miongoni mwa malengo ya Trophy Belt Tanzania Limited, hivyo kampuni hiyo haina uhalali na haiwezi kujihusisha na shughuli za biashara za uwindaji wa kitalii. Natoa uamuzi kwamba vitalu vinne ambavyo Trophy Belt Tanzania Company Limited ilishinda kwenye mnada wa sita virudishwe kwenye mnada mara moja. Kwa kuwa kampuni ya Kilombero North Safari Limited imeshindwa kuthibitisha malalamiko yake kwa kiwango cha mizania ya ulinganifu, yani the balance of probabilities, malalamiko haya hayana msingi wowote wa kisheria na ninaamuru hivyo. Hivyo basi, Robin Hart Safaris anabakia kuwa mshindi wa kitalu husika.
Kutokana na uamuzi huo, tumezungumza na baadhi ya wawakilishi wa kampuni zilizoshiriki kwenye mnada huo na wamekuwa na maoni tofauti.
Hukumu yetu kubwa imetoka katika MOU ile MEMET. Tutaenda kufanya amendment ambayo inaruhusiwa na BRELA kuweka kile kipengele, na kwa sababu tulishaanza kujipanga sasa, tumeinua vifaa vipo, kwa hivyo nadhani tutabid tena, tutaingia sokoni tena.
Maamuzi ambayo yametenda haki kwa upande wa wale waliokuwa wanastahili kutendewa haki hiyo na wameweza kurejeshewa na kupata haki yao.
Mnada wa kielektroniki ni mnada ambao ni wa uwazi na ukweli, hauna kumpendelea mtu na huwezi kuingilia ule mfumo. Kwa hiyo kila mtu ajaribu kufanya kwa wakati.
Mnada huo wa kuomba vitalu vya uwindaji ambao umesimamiwa na TAWA umefanyika kwa njia ya mtandao na ulifunguliwa Januari mosi na kufikia tamati Januari 18 mwaka huu. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.